Mzee huyu anaelekea kwenye mnazi tayari kuangalia iwapo kibuyu alichokiangika kwenye mti kimeshapata majimaji yanayotoka kwenye mnazi. Kinywaji cha mnazi hutengezwa na utovu wa mnazi mchanga ambao hutoa majimaji ambayo sasa ni kileo cha mnazi. Lakini zaidi ni kuwa baada ya mnazi kutolewa kwenye mti hutiwa kwenye chupa, lakini kabla ya kunywewa
Kumanyasho ni kwamba he hata Masai yenye kama falanda.
humwagwa kwenye mchanga, wakazi wakiwa na imani kuwa mababu zao huwaondolea madhara ambayo yangewakumba kwa kunywa kileo hicho.
Haya, sumilani. Sumilani keheri.
Kivyetu sisi sasa sio Wagiriama, mpaka uweke hii chupa, unakumbuka wale wazee wa kitambo ile, unaona. Kwanza ukiweka hii pombe chini hivi, huwa wale wanakuleta baraka, ona. Maanake kwetu sisi tunasema ni baraka, lakini watu wengine vile pengine hawajui, lakini kuna mtu pengine anasema hasa we hasano we uchilamba kwa sire we.
Huku visa vya vifo vya watu kufuatia unywaji wa pombe haramu vikiongezeka kila uchao, wakazi wa bondeni wanadai kuwa pombe ya mnazi ni halali na hakuna hata siku moja itawaletea madhara yoyote.
Hii pombe ya mnazi haichanganywi na kitu chochote. Hii inatolewa kwa mti, na ikitoka kwa mti wakishukisha chini, basi ile huwa ni iko sawa tayari. Hakuna mtu anayeshughulikia tena kuongeza hivi wala hivi.
Kinywaji cha pombe ya mnazi kilihalalishwa na kuwa halali baada ya mswada uliowasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Kisauni marehemu Karisa Maitha kupitishwa na kuwa sheria. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.